Kawaida.
Sure.
Bwana, mtazamo wako kuhusiana na mchezo ukoje?
Mchezo ni mzuri na zaidi ya mzuri kwa sababu tumefanya vizuri. Goli 6 ni nyingi sana kwa wananchi. Natumaini hata watani zetu wenyewe huko wanakuwa na wasiwasi mpaka sasa hivi tunavyozungumza, kwa sababu mpaka sasa hivi tushapita pointi 2 na wanaweza pia wakapoteza huko mbele. Sisi bado tutakuwa na mabingwa, bado kombe ni letu.
Mnawaombea wapoteze mbele.
So tunaombea watapoteza.
Una uhakika gani?
Haina haja ya kuombea, ni matumizi mabaya ya dua.
Na hakika kwa sababu sisi wote wako vizuri. Kama Dube kashinda, Pacome kashinda, Mzize kashinda, Duke kashinda. Kwa hiyo sote tuna vikosi kipana.
Hatuna sababu ya kuwaombea, matumizi mabaya ya dua.
Kwa hiyo tutazidi kushinda na tutazidi kushinda. Ambao wanakuwa huko upande wa pili waje huko kwenye furaha. Unaona ananenepa. Unaona kidali kibaba. Haona kidali kwa sababu anashangilia Yanga.
Sio kidali cha mchuzi.
Kidali cha uhakika. Weka tuweke. Show baba.
Bwana vipi bwana, hivi issue ya kocha imekaje?
Safi mwanangu, mambo vipi? Isha kocha bana, sisi tumechukua kocha kihalali kwa sababu kocha
Mbona wanalalamika, wametoa mpaka tamko.
wametoa tamko hivi kwa akili ya kawaida kocha anaweza akatoka kambini pasipo kuaga.
Wamestuka. Mtu mzima yule.
Sasa kumbe unajua mtu mzima hawezi kuibiwa, aibiwa mtoto sio kocha.
Lakini wameshtuka sasa.
Wameshtua sababu hawana sehemu ya kuelekea. Utegemea waseme nini? Utegemea waseme nini labda?
Sababu ni kocha wao.
Sawa.
Unashangaa tu kocha mara akashakuja mjini na kaja uwanjani moja kwa moja kwao.
Ametokea wapi? Katokea kwao.
Lakini wao wenyewe wameshtuka, wenyewe mmemchukua, wanasema mmemchukua kinyume na taratibu.
Ameondoka bila kuaga kwa hatujamchukua, tumemwita aje. Kumchukua ni kumtuma mtu amfuate. Hiyo ndio Kiswahili fasaha cha kumchukua mtu.
Kwa hiyo unawaambia nini Singida?
Singida mimi naambia watafute namna nyingine ya kuweza kuongea, wasichafue brand. Hii brand kubwa sana. Haiwezi kufanya upumbuzi kama huo.
Kweli
Nakwambia hatuwezi kufanya mambo ya ajabu kama hayo. Watafute sababu nyingine ambayo wanaweza kujielezea wao kama wao.
wao kulalamika, kushtushwa haiwezi kuwa jambo la ajabu.
Haiwezi kumshtua mwana Yanga yoyote au shabiki yote wa Yanga, hususan kama sisi.
Hamkuona makocha sehemu nyingine mpaka wa watu mumchukue?
Tunaweza tukaona makocha wengi, mfano kuna makocha kibao, lakini tunaangalia CV zake zimeturidhisha. Ukiangalia CV yake imeshiba, inaendana na timu.
Na timu yake ya mwisho ilikuwa Singida.
Sawa?
Lakini kwenye CV mlioitoa nyie hamkuiweka Singida.
Hatujaona alichokifanya kwenye Singida, amechukua muda gani? Amekaa muda gani? Ameipa nini Singida?
Lakini alikuwa kocha.
CV haionyeshi umeshinda mechi ngapi, umeitoa timu wapi, umeisaidia kutoka kwenye timu ifika katika hatua gani, lakini sio kwamba umefundisha kwa muda gani.
Ramovic aliwatoa wapi? Asubuhi njema. Vipi kaka?
Kwema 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 mkuu.
Waje mzee.
Fresh kabisa.
Bwana, mchezo unaozungumzia.
I say mchezo ulikuwa mzuri sana. Kimsingi tumeenjoy wana Yanga, timu yetu tunaielewa. Yanga imerudi na leo tumezindua kasi mpya inaitwa 6G. Tumetoka kwenye 5G tumezindua kasi mpya inaitwa 6G. Kwa sasa hivi yeyote atakayekuja hapo mbele atagongwa kuanzia 6 kwenda mbele. Yes, tuko vizuri sana.
Haida, tumalizie hapa.
Niambie mwanangu.
Bwana, mchezo vipi? Manake kitambo hatujaongea.
La bwana, kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi ambao ni mnono, na vile vile hii ni Yanga ambayo inakufunga bila kocha.
Yanga na kufunga?
Inakufunga bila kocha. Na vile vile of course yes, unajua sindano siku nyingine inapouma ndo dawa yenyewe.
Yaani yenyewe tu.
Kwa sababu wana Simba jinsi ambavyo walivyokuwa wanamchukua yule Mgunda, umeshanielewa eh? Ndio situation ambayo imetokea Dar es Salaam Young Africans kwa huyo kocha. Sawa eh? Kwa labda nikupe tu za ndani jana baada ya situation ya kocha Sead Ramovic kusema kwamba anaenda katika timu nyingine, katika email za kwanza kabisa kuja Dar es Salaam Young Africans ilikuwa ni Fadlu Davids kwamba nafasi ya kazi Yanga.
Nini?
Nakwambia hivi, katika email za kwanza kabisa, sawa eh? Baada ya Sead Ramovic kuondoka kwenda katika timu nyingine, email ya kwanza kabisa pale ni Fadlu Davids katuma CV kwamba kazi Yanga. Lakini sisi tukasema kwa uwezo wako ni bado huenda ukafundisha Yanga Academy under 14 au Yanga Princess, ndio nafasi ambayo itakufaa.
Bwana, unachokisema na uhakika nacho?
200%.
Sijakuwa uko vyombo.
200%.